Steven Shija ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Kuhusu swala la wafanyabiashara wadogo wadogo kwa maana almaarufu kama machinga, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa na dhamira njema ya kuwapanga machinga kwenye maeneo yaliyokuwa rasmi. Na lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapanga machinga kwenye maeneo yaliyo rasmi ni kwamba iwe rahisi kuwatambua machinga, lakini pia ikitokea serikali ina mpango mzuri wa kuwasaidia, basi inakuwa na eneo maalum ya kuwapata hao machinga kuwasaidia. Kwenye wilaya yetu ya Momba, hususan kwenye mji wa Tunduma, tunao machinga wengi. Nadhani ndio eneo lenye machinga wengi kuliko eneo lote la mkoa wetu wa Songwe. Tuna machinga walikuwa mfano kwa soko la Iboya na barabara kuu kuja mpaka karibia na transformer. Tunashukuru halmashauri waliwapanga pale eneo la ilipokuwa stendi ya zamani. Wako pale machinga au eneo lote lile wamekaa pale. Lakini pia kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma tunalo soko la machinga ambalo Mheshimiwa Rais ameleta fedha zaidi ya milioni 300 wanajenga soko pale la machinga ambalo lile soko litaweza kuhudumia sehemu kubwa machinga tulionao kwenye eneo letu la mji wa Tunduma. Lakini pia nipongeze halmashauri kwa kuendelea kulitengeneza ile soko. Na sasa nimeona wako kwenye finishing la jengo la utawala. Isipokuwa zipo changamoto ndogo ndogo ambazo endelea nazo kwa kwamba ile soko linakamilika kwa wakati, lakini pia liendelee kuwahudumia wamachinga wetu. Na ukiangalia lengo la serikali kuwatoa machinga kwenye barabara kuu, kwa maana barabara zote za TANROADS, ni kuhakikisha kwamba wanalinda hifadhi ya barabara. Kwenye mji wetu wa Tunduma tunao machinga ambao ukianzia Iboya unaenda mpaka kule Mpemba, tunao machinga wengi ambao wale upande wa Iboya mpaka transformer tumeweza kuwapanga pale machinga kwenye eneo la serikali imeweza kuwapanga machinga kwenye eneo lile la stendi ya zamani. Lakini ipo changamoto kwa machinga kuanzia stendi, kuanzia hapo serikalini kwenda mpaka eneo lile la Kilimanjaro, ambao kimsingi ukiangalia wale machinga sehemu ya kuwapeleka bado ni changamoto. Japokuwa tumekuwa na mazungumzo na viongozi wa serikali namna ya kuwapanga vizuri machinga. Tunachosema kuwapanga vizuri machinga ni kuwatoa machinga kwenye maeneo yasiyokuwa rasmi na kuwapeleka sehemu rasmi ambayo kwanza hatutaathiri mitaji ya machinga. Sababu machinga, tukumbuke, machinga anaishi kwa kutegemea senti moja moja anayopata kila siku. Kwa hiyo hata tunavyowapanga hawa machinga lazima tunawapeleka kwenye sehemu ambazo ni rafiki, sehemu ambazo wateja wanapatikana kwa urahisi, ambao zile shughuli zao zitaendelea kufanyika na kuendelea kulinda ile kipato chao cha kila siku wanachokipata. Na sisi kama chama tuendelea kuelekeza serikali maeneo mazuri na maeneo rafiki kwa kuwapeleka hao machinga ambayo hayataathiri kwa sehemu kubwa kipato cha machinga mmoja mmoja. Lakini pia itakuwa ni sehemu ambayo pia ni sehemu salama kwa machinga. Kwenye kata ya Kaloleni, kwa maana lile eneo la Kilimanjaro, nilikuwa na mazungumzo na mheshimiwa diwani ambaye mheshimiwa diwani wa kata ile anaendelea kupambana kuwatafuta wale machinga eneo lile la Kilimanjaro. Kuna sehemu ambayo wameona pale ambapo liko eneo lile liko linamilikiwa na watu kadhaa. Wako kwenye mazungumzo ambao tunaona kama ni eneo la rafiki kwa kuwapeleka wale machinga wa eneo la Kilimanjaro ambao wataweza kwenda kufanya shughuli zao pale. Kwa sababu tukiangalia wilaya yetu, halmashauri yetu ya mji wa Tunduma ni lango kuu la SADC, ambapo tunavusha magari usiku kucha masaa 24, biashara ya magari kwenye boda yanavuka muda wote. Kwa hiyo maana yake wanaovuka wanahitaji huduma muhimu ambazo wanazozihitaji kwa maana ya chakula, kwa maana ya vinywaji. Lakini ukiangalia kwa wafanyabiashara wengi kwenye maeneo yetu wanafunga ifikapo kwenye saa 3, saa 2, maeneo mengi yamefungwa. Kwa hiyo wale machinga wanakuwa ni njia mbadala wa kutoa huduma kwa hao watu wetu wateja, watu wanaovuka kwenye boda yetu kwenda kwenye nchi za jirani kwa maana ya Zambia, Kongo na Afrika Kusini ambao wanatumia boda yetu kuvuka. Kwa hiyo tukiondoa wale watu kwenye maeneo, tusiwatafutie maeneo rafiki, maana tafsiri yake hata wale wateja tunawatumia kwenye boda zetu na wanaosaidia kuongeza mapato ya halmashauri yetu, tutashindwa kuwahudumia, watakosa huduma zile muhimu ambazo tunategemea wazipate. Kwa hiyo tunategemea, tumeshaendelea kushauri serikali kwenye maeneo yale ambayo tunaona ni maeneo rafiki au watu tuwapeleke waweze kutoa huduma zile ambazo ni muhimu kwa ajili ya wale watu wetu. Lakini pia kuendelea kuifanya boda yetu isilale, ichangamke muda wote. Muda wote inakuwa hai Inaonekana kwamba kuna bodi inafanya kazi, lakini pia kuipa ile hadhi ya lango kuu la SADC tunavyosema kama Tunduma, lango kuu la SADC lazima ionekane kwa vitendo, kwa maana magari yanavuka, lakini pia biashara inafanyika masaa 24, kwa maana ya wale machinga wanaendelea kutoa huduma mbalimbali. Jambo nyingine, tumekutana na watu wa TANROADS, tumeshauriana nao namna bora ya kuweza kuwatoa watu wa machinga, lakini pia tumekutana na viongozi wa machinga. Tunashukuru kwenye mji wetu wa Tunduma hakuna uvunjifu wa amani kwenye namna ya kuwapanga wa machinga. Wanakubaliana, wanakaa chini wanakubaliana, lakini pia wanaenda kwenye maeneo ambayo wanaona ni rafiki kwa wao kuendelea kulinda maslahi ya machinga, lakini pia kulinda hifadhi ya barabara ambayo ndio mwelekeo wa serikali yetu. Kijambo nyingine, tumeona tuendelea kuisii serikali hususan halmashauri yetu ya mji wa Tunduma kuongeza kasi ya ujenzi wa soko la machinga ambalo liko pale kwenye stendi ya zamani. Kwa kweli lile soko likikamilika, kwa sehemu kubwa tunakuwa tumetibu tatizo la machinga kutokuwa na sehemu rasmi za kufanya biashara zao. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali, mkuu wetu wa wilaya aendelee kusisitiza utekelezaji wa maelekezo ya serikali kuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna ya kuwapanga machinga. Mheshimiwa Rais anayo dhamira, kama nilivyosema mwanzo, anayo dhamira nzuri ya kuwapanga machinga. Ikusudi akitaka kuwasaidia anakuwa na sehemu ya kuwapata kwa urahisi kuliko kuwa huyu anauzia huku, huyu anauzia kule. Lakini pia jambo nyingine ni kuomba pia pale lile eneo serikali, kwa sababu kuna fedha zimekuja kiasi, basi serikali kuu pia endelee kutuongezea fedha kwenye halmashauri yetu ili ile eneo liweze kukamilika kwa wakati na wamachinga waweze kuhudumiwa kwa wakati. Kwa hiyo tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais amejitoa muhanga kuwasaidia machinga. Lakini sisi wasaidizi wake tusimkwamishe Mheshimiwa Rais, tumsaidie kwa udhati wa moyo wetu, lakini pia kwa kuwasaidia hao wananchi wake wanaomuunga mkono ambao ni wapiga kura wake, kuhakikisha kwamba wanafanya kazi, wanafanya biashara zao kwenye mazingira yaliyokuwa rafiki, yasiyokuwa na changamoto kwao. Soko la machinga, kwanza tuna changamoto, kwanza miundombinu bado haija. Mfano miundombinu iliyokamilika mpaka sasa ni miundombinu ya jengo la utawala, kwa maana wale wanaosimamia ile soko, lakini kwa sehemu kubwa lile ambalo tunategemea kuwaweka machinga bado halijakamilika. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo, kwa sababu leo tukisema tufungue yale mabati pale tuwaingize machinga, hatuna pa kuwaweka. Kwa hiyo maana yake bado kuna changamoto kubwa ya sehemu ya kuwaweka machinga, kuwapanga. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali, kuelekeza serikali yetu kwa maana ya halmashauri, mkuu wetu wa wilaya aendelee kuhakikisha kwamba anasimamia kwa ukaribu ile soko likamilike kwa vile ambavyo tunategemea liwe.
Kuhusu kuhamishwa kwa wamachinga. Na hii imedhihirishwa hata kwenye majukwaa ya mikutano ya hadhara. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya amesema kwamba swala la kuhamisha wamachinga lipo kisheria na yeye atalisimamia kwa nguvu zake zote. Lakini wafanyabiashara hao kuanzia Kilimanjaro mpaka serikalini, hasa eneo la Kilimanjaro, tayari walikuwa wameshaondolewa pale kwa amri ya mkuu wa wilaya, lakini wale wote wamerudi na wamerudi, tumewauliza, wamesema kwamba wamerudi kwa sababu CCM imewaambia warudi.
Warudi.
Sasa tunataka kujua CCM ni baba, serikali ni mtoto. Kwa nini mnakuwa na kauli tofauti kwenye eneo hili moja la usimamizi wa mji wa Tunduma?
Mimi niseme chama na serikali ni watu, ni pacha, na hakuna tunapotofautiana, isipokuwa tunachotofautiana ni namna ya utekelezaji. Mfano tumesema maeneo yote tuendelee kuwapanga machinga, isipokuwa lile eneo la Kilimanjaro. Ndio maana nimetoa ufafanuzi kwamba tumepata mbadala pa kuwapeleka. Tulikuwa tunasema hatuwezi kuwatoa machinga wanauza chakula tuwapeleke stendi au tuwapeleke kule Maporomoko, wataenda kumuuzia nani chakula kule? Maana tunaenda kuua mitaji ya wamachinga. Ndio maana tukafuata mbadala kwa maana ya eneo la Tazara lile ambalo Mheshimiwa diwani, mpongeze diwani wa Kaloleni ambaye amefanya jitihada kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye eneo la kata yake wanapata sehemu mbadala ya kufanyia biashara. Kwa hiyo hakuna tunapopingana na serikali. Kwa hiyo zoezi liko pale pale la kisheria la kuondoa machinga kwenye hifadhi ya barabara. Na sisi kama chama tuendelea kusimamia hilo kama kuwaondoa machinga, lakini tusiwaondoe machinga kuwapeleka maeneo ya kwenda kuua mitaji. Yaani sisi tutagombana hapo, kwa maana hatuwezi kuwachukua machinga tukapeleka kwenye maeneo ya kwenda kuua mitaji yao. Tuwachukue machinga tuwapeleke kwenye maeneo ambayo wataendelea kufanya biashara zao kama ilivyokuwa ada. Sababu tukiangalia hawa machinga, inawezekana sisi tunaangalia kuwapanga machinga, hatujui uhitaji wa wale machinga. Machinga ni mtu wa kawaida kabisa. Machinga ni mtu ambaye anafanya biashara zake za kila siku kuendesha maisha yake. Na sisi kama chama, jukumu letu sisi ni kutafuta suluhisho ya matatizo ya wananchi ambao wametupa dhamana serikali.
Lakini ukiangalia wakati mwingine unakuta wanaotekeleza zoezi hawafeel yale maisha ya machinga anayoyaishi. Kwa sisi viongozi lazima tuifeel kwanza yale maisha yale machinga, kwamba yule machinga ana mtoto anasomesha, yule machinga analipa kodi, yule machinga anaishi, anahudumia familia kila siku. Kwa hata tunapotaka kumhamisha kumpeleka sehemu, tumpeleke sehemu ambayo ni rafiki, atafanya biashara. Sasa unaweza kumpeleka machinga kwenye eneo ambalo anakaa wiki nzima hajafanya biashara. Je, unamsaidia machinga au unataka machinga akatafute njia mbadala kufanya biashara, kufanya jambo jingine kuingiza kipato? Kwa hata sisi viongozi tunapoamua kupeleka sehemu machinga, lazima tuwapeleke sehemu machinga ambayo ni rafiki, ambayo machinga bado anaendelea kufanya biashara zake, machinga bado anaendelea kulinda kile kimtaji chake kidogo alichonacho kiendeleza, lakini machinga ataendelea kuhudumia familia yake. Na sisi kama chama tumesema hata kwenye ilani tumeelekeza kwamba tutaendelea kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndicho alichokifanya Mheshimiwa dhamira ya Mheshimiwa Rais, kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya kuwapanga machinga vizuri kwenye maeneo ambayo bado wataendelea kulinda kile kimtaji kidogo walichonacho, sio kumpeleka machinga kwenye eneo ambalo ataua mtaji wake. Kwa sisi kama chama tunaendelea kuisimamia serikali, kuishauri serikali kuwapeleka maeneo ambayo wataendelea wale machinga kufanya biashara zao kama kawaida, lakini pia kuendelea kulinda kale kamtaji kao kadogo walichonacho, kuendelea kuendesha maisha yao.